Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii pia inagawanyika katika sehemu mbili. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesema hapaswi kuabudiwa yoyote ila ni Allah pekee subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia katika surati Muhammad aya ya 19, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah, hapaswi kuabudiwa yoyote ila ni Allah pekee subhanahu wa ta'ala. Kalima tauhid. Sasa je, kalima tauhid ina herufi ngapi? Jumla ya kalima hii tukufu ina herufi 24. Katika masaa 24 Allah anatutaka tuishi katika mfumo wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kalima tauhid inatupeleka katika lengo la Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu azza wa jalla alivyotuumba viumbe wake alikuwa na malengo yake mahsus kwetu sisi. Surati Dhariyat, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu ili wapate kuniabudu mimi. Hakika umeumbwa kwa mfumo wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Malengo ya kutuumba Allah subhanahu wa ta'ala ni kumwabudu Allah pekee subhanahu wa ta'ala na si mwingineyo. Surati Tariq aya ya 5 hadi ya 7, Allah anasema falyanzuri linsanu mimma khuliqa, hebu na ajitazame mwanadamu ameumbwa kwa kitu gani? Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kwa maji yatokayo kwa kuchupa. Yakhruju min baini sulbi wataraib, yatokayo katika mifupa ya mgongo wa mwanaume na kifua cha mwanamke. Hapa Allah ametuelimisha namna gani kiumbe kinavyozalika au stage anazopitia kabla ya kuwa mwanadamu. Tukiingia katika topic ya reproduction, katika subtopic ya sexual reproduction in human, hapa tunakutana na kitu kinachoitwa gametes, yaani mbegu za uzazi. Kuna male gametes and female gametes, yaani mbegu za uzazi za mwanaume na mbegu za uzazi za mwanamke. Mbegu za uzazi za mwanaume zinazalishwa na kuhifadhiwa kwenye testes, yaani korodani, na kitendo hicho cha kuzalisha sperms kwa lugha ya kibaiolojia inaitwa spermatogenesis. Na mbegu za uzazi za mwanamke zinazalishwa na kuhifadhiwa kwenye ovary, na kitendo hicho cha kuzalisha ovum kwa lugha ya kibaiolojia inaitwa oogenesis. Sasa Allah anasema khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulb, yatoka katika mifupa ya mgongo wa mwanaume na kifua cha mwanamke. Kwa hiyo hapa kuna muunganiko wa male gametes and female gametes, yaani mbegu za uzazi za mwanaume na mbegu za uzazi za mwanamke. Ndio maana ikaitwa fertilization. Naomba manila kadi ili niweze kuonyesha ninachokimaanisha. Today we are going to see human female.
System. Sasa hii ndiyo sehemu ya mbegu za uzazi za mwanamke. Hapa ndio inazalishwa ovum, na hizi ndio ovum, na sehemu ambayo inazalishwa ovum inaitwa ovary. Sasa ndani ya ovary kuna tezi moja inayoitwa FSH, follicle stimulating hormones. FSH kazi yake inakwenda kutoa taarifa kwa ovary kwamba yai moja linatakiwa likomae, yai linakomaa. Ndani ya ovary pia kuna tezi nyingine inayoitwa LH, luteinizing hormones. LH kazi yake inakwenda kutoa taarifa kwa FSH kwamba yai lililokomaa lisiongezeke lingine. Halafu wakati huo huo inakwenda kumwaga maji ndani ya ovary. Halafu inaliambia lile yai lililokomaa unatakiwa utoke humo ndani, yai linatoka. Ndio maana tunasema yai lililokomaa kwenye ovary litatoka na kusafiri kuelekea kwenye mrija uitwao fallopian tube. Yai likishatoka kutoka kwenye ovary mpaka kwenye fallopian tube linazunguka kulia kwenda kushoto. Wanasayansi wanasema anti-clockwise. Sasa kile kitendo cha yai lililokomaa kwenda kwenye mrija uitwao fallopian tube. Wakati huo huo tendo la ndoa likifanyika, sperms zitatoka na kusafiri kuelekea kwenye mrija uitwao urethra, moja kwa moja kuingia kwenye uke na zitapenya hadi kwenye fallopian tube, na hapo ndipo fertilization itakapofanyika. Baada ya mchanganyiko huo, Allah anaendelea kutujulisha katika Suratul Mu'minun aya ya 13 hadi ya 15. Allah anasema, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukalifanya tone hilo kuwa pande la damu. Sasa yai lililokomaa kwenye ovari litatoka na kwenda kujipandikiza katika kuta za uterus, katika kuta za mji wa mimba. Kile kitendo cha kutoka yai kutoka, yani zygote, baada ya kuwa sperms kuchanganyika na kuwa imechanganyika inaitwa zygote. Kwa hiyo zygote, kile kitendo cha zygote kutoka kwenye fallopian tube kwenda kwenye kuta za mji wa mimba, yani kwenda kwenye uterus, kinaitwa implantation. Na hicho kitendo kinatumia muda wa siku 3 mpaka siku 5. The process whereby fertilized ovum deposits itself in the uterine wall is called the implantation. Yaani kitendo hicho cha yai lililorutubishwa kwenda kujipandikiza katika kuta za mji wa mimba kinaitwa implantation. Baada ya zygote kujipandikiza katika kuta za mji wa mimba, Allah anaendelea kutujulisha. Allah anasema, thumma ja'alnahu nutfatan thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukalifanya hilo tone la maji kuwa pande la damu. Fakhalaqna al-alaqata mudgha, na tukalifanya pande la damu hilo kuwa pande la nyama. Yaani mtoto anapokuwa katika fuko la uzazi la mama yetu, hapa anakuwa mfano wake ni kama funza anapoingia katika mwili wa mwanadamu. Anasurvive vipi? Anaishi vipi? Anapo Funza anapata kunyonya damu ndio apate kusurvive, apate kuishi. Sasa ndiyo mtoto anapokuwa katika uterus, katika kuta za mji wa mimba, anapumua kupitia kitu kinachoitwa umbilical cord. Yaani mwanamama anapovuta hewa ya oxygen, yule mtoto anapumua kupitia umbilical cord. Thumma khalaqna an-nutfata alaqa, kisha tukalifanya tone hilo kuwa pande la damu. Fakhalaqna al-alaqata mudgha, na tukalifanya pande la damu hilo kuwa mifupa, kuwa pande la nyama. Fakhalaqna al-mudghata idhama, na tukalifanya pande la nyama hilo kuwa mifupa. Fakasawna al-idhama lahma, na mifupa tukaivika nyama. Baada ya mabadiliko hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza ya kwamba huo muda, yani hatua kwa hatua inatumia ni sawasawa na siku 40. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha tukamfanya kuwa kiumbe kingine. Kwa kipindi hiki mtoto kamili ametimia na kuonekana katika umbile kamili la mwanadamu, ambapo wanasayansi watamuita unborn baby. Wakati mama mjamzito anapojifungua, mara nyingi mtoto anatoka kuanzia kichwa, na aliyekuwa paji lake la uso linaelekea chini, na mikono yake amebana katika masikio yake namna hii. Waislam, takbir, takbir, takbir! Hii ni ishara ya kumsujudia Mola wake na kumwabudu Allah pekee subhanahu wa ta'ala. Na ishara hii inakujulisha wewe ndugu yangu Muislamu kwamba umeumbwa kwa mfumo wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allah anaendelea kutujulisha, anasema kisha baada ya hayo ni wenye kufa. Hakika yeye baada ya hayo ni wenye kufa. Maana Allah kutujulisha kuwa kuna kufa ili uweze kujiandaa namna ya kukabiliana na umauti, kwani kifo ni safari nzito sana ndugu yangu Muislamu. Kila mmoja kati yetu ataondoka kwa wakati wake aliyopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wakati ukifika umefika, hakuna cha kusubiri wala samahani. Wewe ni kuondoka, kuondoka tu. Kwani wangapi na wangapi walikuwepo na leo hatunao tena? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa mimi na wewe, ewe ndugu yangu Muislamu unayejishughulisha na maisha ya dunia, ukamaasi Mola wako, ukasahau kuwa innal mauta yati baghtatan, hakika ya mauti yanakuja ghafla, na ukasahau ya kuwa kullu nafsin dha'iqatul. Sahau ndugu yangu, hukumbuki kuwa ipo siku utakufa na watu watakubeba katika jeneza wakupeleke kaburini, ukafukiwa na tani nyingi za mchanga, na hapo habari zako zote zitakuishia hapo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Utaziacha mali zako, utawaacha watoto wako. Nini kitakachokusaidia huko? Huna cha kukusaidia zaidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na kama wewe ulikuwa kinyume na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, basi utalipwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotolewa roho yake kwa upole na kwa unyenyekevu, lakini aliyesikia machungu ya umauti, alitokwa na jasho jingi, mwili ukamwiva damu, na huku akitokwa na machozi. Huyo ndio kipenzi cha Wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mfute kwanza machozi kidogo. Asalamu alaykum.